Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asbabu linkhifadhi lkhuluqi walahu asbabun kathira walakin a'dhamuha dharara al-i'rad anil Qur'anil Karim. Qala Allahu ta'ala: waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbih wal 'adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Wala yasughu limuslimin dhakarin wa untha an yatruka ta'alluma al-Qur'an au tarku ta'limi awladihim. Fa in i'taqada al-muslimu anna ta'lima al-Qur'ani ida'atu al-waqti suda la fa'idata fihi fi zamanina hadha faqad kafara bilamtira. Wa aidha man taraka ta'lima awladihi al-Qur'ana faqad qatalahum qatlan ma'nawiya. Wa ashara ila hadha qawluhu ta'ala: wala taqtulu awladakum khashyata imlaq. Kama la yajuzu al-qatlu al-hissi kadhalika la yajuzu al-qatlu al-ma'nawi, bal al-qatlu al-ma'nawi lahu dararun kathiratun fil fardi wal mujtama', minha hadhihi al-ja'ihatu al-kabira allati dhaharat bisur'atin kabiratin fi watanina, wa hiya al-khunth, ay amalu qaumi Lut. Wa man ta'ammala adna ta'ammulin wa kana munsifa yara anna al-mukhannithina ghalibuhum humul mu'riduna 'anil Qur'ani hukman wa tilawa, fastahwadha 'alayhim ash-shaytanu wa aghwahum. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'an kalbaiti al-kharib, ay yakunu sharruhu akthara min khairihi bisabab al-amal, lianna man yara anna Allaha raqiban alayhi ya'lamu ahwalahu wa af'alahu, la yakhfa alayhi minha shay', istahya minhu wa haba an yarahu ala ma nahahu wa yakrahuhu minhu. Wa man lam yakun ala hadha alwasfi amiyat basiratuhu, alhalal walharam indahu sawa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: afdalul imani an ya'lama almar'u anna Allaha ma'ahu. Sababu za kuporomoka maadili. Na kuna kuporomoka maadili sababu nyingi, lakini sababu kubwa yao kwa madhara ni kuipuuza Qur'ani tukufu. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, na mwenye kuipa nyongo Qur'ani yangu asiamini, hakika ana maisha ya dhiki, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Atasema, ewe Kipofu? Atasema Mwenyezi Mungu, na hali hakika nilikuwa ni mwenye kuona katika dunia. Atasema Mwenyezi Mungu, jambo ni kama hivyo, zimekuijilia wewe aya zetu ukaacha kuziamini, na kama hivyo hivi leo utaachwa katika moto. Na kama hivyo tunamlipa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asiziamini aya za Mola wake, na adhabu ya akhera ni kubwa zaidi na ni yenye kudumu. Na wala haijuzu kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke kuacha kujifundisha Qur'ani au kuacha kuwafundisha Qur'ani watoto wake, akiitakidi Muislamu kwamba kujifundisha Qur'ani ni kuupoteza wakati bure, hapana faida katika kujifundisha Qur'ani katika zama zetu hizi, hakika amekufuru pasi na shaka. Na vile vile mwenye kuacha kuwafundisha watoto wake Qur'ani, hakika amewaua kuwaua kwa kimaana. Na limeishiria kuwa huku neno la Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, msiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuogopea ufakiri. Kama ambavyo haifai kuua kwa dhahiri, kama hivyo haifai kuua kwa kimaana. Wachilia mbali hayo, kuua kwa kimaana kuna madhara mengi kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii. Katika hayo madhara mengi ni hili janga kubwa ambalo limejitokeza kwa kasi kubwa katika nchi yetu, nalo ni ushoga, maana matendo ya kaumi Lut. Na mwenye kufikiria vyema kufikiria kuchache, na akawa mwenye kuchunga haki, ataona kwamba mashoga wengi wao ni wenye kuipuuza Qur'ani kwa hukumu na kwa kusoma. Hakika amewatawalia sheitani na akawapoteza. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakika yule ambaye hapana katika moyo wake kitu katika Qur'ani ni kama nyumba mbovu, maana zinakuwa shari zake ni nyingi kuliko heri zake, kwa sababu ya upofu wa jicho lake la ndani. Kwa kwamba ambaye anaona kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kumchunga na anajua hali zake na matendo yake, hakijifichi juu ya Mwenyezi Mungu katika matendo yake kitu chochote. Humuona haya Mwenyezi Mungu na anaogopa kumuonaye juu ya jambo alilomkataza na analolichukia kwake. Na ambaye hakuwa juu ya sifa hii, limepofuka jicho lake la ndani. Halali na haramu mbele zake ni sawasawa tu. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, bora ya imani ni kujua mtu kwamba Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye mahali popote awapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.